Niungane na Mussa Hassan Mgosi, yeye atuambie kwa upande wake. Ahly wamekuwa ni timu ambayo wanakutana nayo sana. Kwa upande wako Musa, mara baada ya draw hii umeona Simba Sports Club dhidi ya Ahly, pengine unatizamaje? Kwa maana mmekuwa mkikutana sana kwenye hatua ya makundi, lakini pia kwenye kombe la AFL mmekutana katika mara mbili, mmeweza kutoa sare mara mbili. Mnaenda kukutana katika hatua ya robo fainali. Unafikiri unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani huu mchezo wa kwanza na ule mchezo wa pili?
Kwanza ni kusema kwamba tumeshuhudia kile ambacho kimeweza kutokea, lakini kikubwa mimi nasema kwamba mechi hizi mbili sasa naamini sasa imekuwa wote sasa wameweza kufahamiana za kucheza kwa mara nyingi zaidi, wameweza kupata matokeo ya aina yoyote ile, kwa sababu Al Ahly kwa kwao wameshinda, Simba kwa hapa nyumbani wameshinda, Simba ametoa draw hapa nyumbani, Simba ametoa draw kule vile away kwa Al Ahly. Kwa hiyo nasema ni mechi ambayo ni mechi ya kujuana, ni mechi ambayo yenye upinzani mkubwa, ni mechi ambayo itakuja kuamuliwa na kiufundi zaidi, hasa ufundi wa mwalimu, lakini na kujitoa kwa wachezaji kutokana na pale ambapo kumefikia hatua hiyo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ni mechi ambayo inaleta sasa uhalisia wa ukubwa wa Simba, uhalisia wa ukubwa Al Ahly. Nasema kabisa kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ushindani, ni mechi ambayo itakuwa ni ya mbinu kizaidi, ni mechi ambayo itakuwa inahitaji matokeo katika timu zote mbili. Lakini kwa upande wa Simba naamini historia sasa inaendelea kule ambapo ilishafanya kipindi cha nyuma kutafuta hizo kuingia robo, na kile ambacho kinatokea sasa hivi sasa naamini kabisa Simba inatengeneza tena historia mpya kwa kuweza kwenda kufika nusu fainali. Kwa naamini hivyo, kwa maana timu zikutana mara nyingi hesabu matokeo ambayo wameweza kukutana nayo, nani anaongoza kwa matokeo yale, kwa maana nafasi unampa kwa yule ambaye hakupata matokeo ya aina nyingi, ya aina nzuri katika timu hizo kutokana katika mechi ambazo wamecheza. Kwa hiyo niseme tu katika mechi ambayo wanacheza Simba ni mechi ambayo itakuwa na upinzani, itakuwa ya kiufundi, itakuwa ya kuhitaji matokeo, na mahitaji ya matokeo ambayo yanahitajika sana ni kwa wana Simba, kwa sababu wamestruggle sana kupitia katika hichi kipindi ambacho wamekuwa wakitoka sana kuto kuingia nusu, na azma ya Simba ni kuingia nusu finali. Kwa naamini kabisa mipango ya mwalimu na wachezaji kujitoa na umuhimu wa wachezaji wakaonesha kama mechi ambayo imepita ikaonyesha zaidi zaidi kwa kile ambacho walikifanya katika mechi iliyopita, naamini itakuwa ni mechi ya Simba, ni mechi ambayo ina nyumbani na ugenini. Lakini katika mpira wa sasa hivi ni mipango, unaweza kucheza nyumbani pia una mipango ukapoteza, unaweza kucheza ugenini pia lakini una mipango ukaweza kushinda. Kwa mimi naombea kwa Watanzania na Simba kwa ujumla, kwa maana ya wachezaji, lakini vile vile technical bench, maana bench la Simba liweze kutulia sasa, liweze kupitia vizuri video zote ambazo wamecheza na Simba katika miaka yote hiyo ambayo wamecheza, katika hatua zote ambazo wamecheza na hii timu, na kuweza kupata sasa msingi wa kuweza kwenda kufanikisha kile ambacho wanakihitaji.
Ahly wamekuwa ni watu wadhaifu tuseme kwa kauli hiyo katika hatua ya makundi, lakini wanapofika katika hatua hizi za mtoano wanakuwa wanabadilika kabisa. Na Simba Sports Club taswira yenu ni kufika hatua ya nusu fainali, mmekuwa mkishia robo fainali. Pengine unaona picha gani ukijenga, kwa maana Ahly wamekuwa watu wagumu wanapofika katika hatua knockout stage na mipango ya Simba Sports Club?
Kama nilivyozungumza, kwa maana ukiangalia mechi ya mwisho ambayo Simba amecheza kufikia hatua hii ya robo, wamefanya tofauti na kile ambacho walikuwa wamekifanya katika mechi za awali. Kwa maana umeona wamepossess mpira, wamedominate mpira, wameweza kupata nafasi za kufunga, wameweza kufunga. Kwa maana pia Simba nao sasa wameamka kwenda tofauti na kile ambacho wamekifanya nyuma. Kwa maana hiyo sasa nimesema ni mechi ambayo itakuwa ni kiufundi, mechi ambayo itakuwa inahitaji mipango zaidi, mechi ambayo itakuwa inahitaji kuweza kufanikisha kile ambacho mmekiandaa katika uwanja wa mazoezi. Kwa naamini kabisa katika nilivyosema hapa, Simba na technical bench na wachezaji wajiandae vizuri, kwa maana waangalie mechi zote ambazo wamecheza na Ahly kuweza kufanikisha hichi ambacho anakihitaji. Lakini asilimia kubwa mimi naipa Simba kwa sababu katika performance ambayo wameonyesha na katika performance ambayo tunasema Ahly wanakuwa wanabadilika, na mimi hata Simba atakuwa badilika. Kwa mwisho wa siku ni kusema kwamba tuwaombee dua wachezaji wetu waweze kuwa salama, waweze kuwa wasikivu katika kile ambacho wanafundishwa, waweze kuwa wabunifu kwa kile ambacho wanafundishwa, na ziada kuweza kujitoa kama mechi iliyopita, kwa maana zaidi ya pale hizi kuweza kuitangaza Tanzania. Lakini sasa ni zamu ya wachezaji wa Tanzania au wa Simba, kwa maana kuweza kufanya tofauti na kile ambacho kinatakikana kwa wana Simba na Watanzania, kwa maana hichi ambacho kimetokea kwa robo watu wameshakizoea. Na waona sasa furaha ya wana Simba na viongozi na wachezaji na benchi ni kuona inatoka hapa ilipo inakwenda, lakini hakuna safari ambayo haina, wanasema haina misukosuko, na safari nzuri ni ambayo kila siku unaishia hapo, kila siku unaishia hapo. Kwa maana sisi kuja kuamua kwamba kwa sababu gani naishia hapa, unaweza kutoka vizuri zaidi kuliko awali. Kwa maana mipango itakuwepo. Nafikiri pia Al Ahly wenyewe wana hofu na Simba kutokana na performance ambayo hiyo ambayo imekutana na Simba mara kwa mara.
Asante.
Shukrani sana.
Ya, nashukuru.
Sisi of course kama club tumepokea kwa mikono miwili hii draw iliyotokea, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunahitaji kuwa wakubwa, tunaendea kwenye ukubwa. Kwa club kubwa lazima ukutane na wakubwa wenzio ili kuweza kuonyesha ukubwa wako. Kwa hiyo sisi tumeipokea hii draw kwa mikono miwili, ukizingatia kwamba ni mpinzani ambaye tushakutana naye mara nyingi katika kipindi cha miaka mitatu hii. Kwa hiyo tumeenda kucheza, tumecheza mpaka tumeshaanza kumzoea. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema ni draw nzuri kwetu.